Mimi mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel ninawaalika Watanzania wote katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru utakaofanyika tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2018 katika mkoa wetu wa Geita. Mkoa wa Geita tumepewa heshima hii ya uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Naomba nichukue fursa hii kuwaalika watu wa rika zote na vile vile wakazi wote wa mikoa jirani. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzinduzi utafanyika katika uwanja wa Magogo katika halmashauri ya Geita mji. Kauli mbiu ya mwaka huu ni elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa.
Sasa hivi ni majira ya saa 9 alasiri. Tangu asubuhi Ayo TV ipo hapa kufuatilia zoezi zima la benki hii ya Meru Community Bank kutoa gawio la fedha kama ambavyo ilielekezwa, na hii ni kutokana na benki hii kufungwa na Benki ya Tanzania kutokana na upungufu wa mtaji kama ambavyo imeelezwa. Ayo TV imezungumza na wananchi ambao wako hapa tangu asubuhi, wengi wao kuonyesha kwamba hawajaridhishwa na zoezi kwa sababu wengine wapo kwenye taratibu za kujiandikisha ili waweze kupata fedha zao. Lakini kuna mwingine ambaye amezungumza na kusema kwamba ameweka zaidi ya milioni 10, lakini leo hii anakuja kuambiwa kwamba atapewa shilingi milioni 1.5. Ayo TV imezungumza na wananchi ambao wanasubiri kwa siku ya leo kama wanaweza wakapewa chochote kuhusiana na fedha ambazo tayari walikuwa wameweka benki. Mimi naitwa Godfrey TZA.
Kwa jina langu mimi naitwa Daniel Baraketi Molel, nimetoka Arusha, maeneo ya Kiserian. Mimi nimeweka pesa hapa kwenye benki ya Meru Community Bank, tukijua kabisa kwamba tunanyanyua kipato chetu, lakini baada ya hapo imetokea mtafaruku tusioijua kwamba benki imefungiwa bila kujua kwamba imefungiwa kwa ajili gani, na sisi hatuna makosa yoyote. Tuna pesa mingi hapa. Sasa leo tunakuja kuambiwa kwamba tutapewa milioni 1.5 tu, wakati mtu na milioni 10. Sasa inakuwa ni shida sana kwamba hizo pesa nyingine tutapata lini hatujui. Na leo tumefika hapa, lakini baada ya kufika hapa hakuna utaratibu wowote. Ni watu waliokuja kuanzia saa 12 wako ndani mpaka sasa, hakuna hata mmoja aliyetoka atupe majibu. Lakini pia hakuna taarifa yoyote inayotolewa hapa nje kwamba sisi itakuwaje, kulikoni, ni lini sasa, na utaratibu wenyewe utakuwaje. Kwa hiyo tunakaa hapa tunanyeshewa na mvua kutoka asubuhi, hatuna la kufanya. Mimi nimeweka shilingi milioni 10.
Milioni 1.
Milioni 1.5, wala haitanisaidia chochote.
Tulijisikia vibaya sana tulivyoambiwa benki imefungwa, maana ilifungwa wakati ambao ndo tunapeleka watoto wetu shule. Kwa hiyo tulipata sana shida ya ada, lakini tulivumilia mpaka sasa hivi tulivyoambiwa kwamba hela inatoka, ndo maana tumefika hapa kwa ajili ya kupata huduma.
Huduma zikoje?
Na sasa hivi tumeingia hapo, jibu alilotoa kwamba tukaweke tu vitambulisho, tukatafute kopi za vitambulisho, na huduma ipo na hela zetu zipo, kwa hiyo tutazipata tu kwa muda unaostahili. Utaratibu wa kupewa bado hatujaupata, lakini tuko kwenye utaratibu wa kujaza fomu ili ndio tupate hela zetu.
Kwa hiyo hamna waliopewa mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi hamna aliyepata hela, ila tunategemea kupata, maana wenyewe wanatupa uhakika kwamba tegemezi la kupata upo.
Mi naitwa Ndetu Mariswa Noel Palanjo, niliweka hela yangu hapa Meru Community na niliposikia kwamba imefungwa kwa kweli nilijisikia vibaya, niliogopa automatically, lakini nashukuru Mungu wametangaza tena kwamba wataturudishia hela zetu, japo tulitamani iende, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nimekuja sasa kuzichukua kama tutazipata. Kweli kwa taarifa hawakutoa taarifa ya kusema kwamba tunapata zote, lakini tumeambiwa tuje leo kwamba tutapata hela. Kwa hiyo sijaingia nijue kwamba napata zote au vipi.